Naitwa Nasoro Mohamed Juma, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini. Kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini imetembelea kuja kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa katika magara yetu haya ya korosho. Sambamba na hilo, pamoja na kuja kuangalia shughuli ambazo vijana wetu wanazifanya, namna serikali ambavyo imejipanga kuhakikisha bandari yetu hii ya Mtwara inatumika. Sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunampongeza rais wetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hatua kubwa ambayo ameichukua ya kufanikisha bandari yetu ya Mtwara inasafirisha korosho. Sambamba na hilo, tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa Kanali Ahmed Abasi kwa jitihada zake ambazo anazifanya na tunaunga mkono harakati zote ambazo anazifanya. Juzi tumeona ametembelea bandari ya Mtwara, ameweza kubaini changamoto mbalimbali ambazo wafanyabiashara wanazifanya, na ni dhahiri shahiri kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wanataka kufanya bandari hii ya Mtwara isiweze kutumika na korosho hizi zisiweze kutumika kupita katika bandari yetu. Sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini tunampongeza na tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa kwa kile ambacho amekifanya, na sisi tuko bega kwa bega na tuko tayari kumpa ushirikiano mkubwa, na pale tutakapobaini baadhi ya wafanyabiashara ambao wao wanakwamisha haya na wanakwamisha jitihada za serikali kuhakikisha bandari hii ya Mtwara inasafirisha zao la korosho, sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tutawataja wote ambao wanazoofisha hilo, wanahujumu bandari yetu, lakini wanaihujumu serikali kuhakikisha kwamba serikali hii hakuna chochote wanachokifanya. Sambamba na hilo, tunampongeza mbunge wetu Hassan Suleimani Mtenga. Tunaona jitihada zake anazozifanya anapowepo bungeni, anapowepo kwenye mikutano yake ya hadhara, anasema na anaipambania bandari hii iweze kutumika. Na sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini tunasema tuko pamoja nao na tutaendelea kuwaunga mkono na kuwashika pale ambapo sisi kama jumuiya na sisi kama vijana tunatakiwa tufanye. Tumeona jitihada ambazo serikali wamezifanya. Leo ukitembelea maeneo haya ya bandari ya Mtwara, ukitembelea kwenye mji wetu wa Mtwara, utakuta pilika pilika, utakuta barabarani magari mengi ambayo yanaleta zao hili la korosho. Lakini baadhi ya mama nitilie wengi ambao wanafanya shughuli hapa wananufaika, wanapata kipato. Lakini tunajionea vijana wetu wengi hapa wanafanya shughuli, lakini tunawaona mama zetu, mama nitilie pamoja na akina mama ambao wanafanya shughuli za zao hili la korosho, kwa maana wanajipatia kipato kuhakikisha maisha yanakwenda vizuri. Lakini mwisho kabisa nikemee vikali sana kwa wafanyabiashara wote ambao wanahujumu bandari hii isiweze kutumika. Tunawahonya na tunawaomba sana kwamba isitokee mfanyabiashara yoyote yule. Sisi kama jumuiya, kama vijana ambao tunataka maendeleo ya taifa, tunataka maendeleo kwa vijana wenzetu, tukibaini tutakula naye sahani moja na tuko tayari kuimba naye asubuhi, mchana na jioni, kuhakikisha na yeye tunamuhujumu na yeye tunamfanya kwamba faida ambayo watu walikuwa wanataka kuipata katika kazi, katika shughuli ambazo zingeweza kuwapatia kipato, na yeye anadidimia kama anavyowadidimiza watu wengine.
Hapa mimi shughuli yangu ni kubeba. Hii shughuli kwa kweli inatusaidia sana hasa sisi mkoa huu, kwa sababu yani unapofika muda kama huu au mwaka tu wenyewe sisi tunapanga, ukifika mwaka tu tunajua kuna miezi fulani sisi mkoa huu tunakuwa kama ni msimu, yani tunaishi vizuri, mambo mengi tunayafanya, tunasomesha, kama tuna matatizo madogo madogo yanaisha ndani ya miezi mitatu hiyo hiyo ndio tumeshazoea, yani tangia zamani. Na sisi wazee wetu yani walikuwa hawajatupeleka shule kwa kusema tukishafikia umri fulani tu basi ajira yetu ndio itakuwa hii, kwa sababu bandari tunayo, ina uwezo kila kitu. Na sisi hapa ni tayari tu tulishazoea kwamba kishafika muda mwaka mwezi wa 10, 10 na ngapi tunajua kuna msimu matatizo yanaisha. Kabisa Yani siku ambazo zile ambazo wamehamisha hii taratibu kupeleka kwingine kule tayari, yani watu wamelostika, yani tayari na vijana walishapotea kabisa katika yani walishapotea, walishajiingiza katika mambo mengine kabisa, walishakata tamaa. Lakini kama hivi mambo yanakuja huku tayari tushajua rais huyu sasa hivi ameshaona hii ile, ameshaliona, ameshaona kama sisi watu tulikuwa tunaangamia, yani ametutetea kiasi kikubwa sana. Na matatizo mengine uliokuwa unasikia sikia Mtwara kule sijui nini nini yatakuwa yanaisha. Kwa sababu vijana sasa hivi watakaa watavumilia, unajua miezi fulani ikifika hili nitalifanya, hili nitalifanya, hili nitalifanya, ni uvumilivu tu. Yani kwa hili sisi sote tunalipongeza na tunalishukuru, yani pasipatikane tena mabadiliko. Na laiti kama tungekuwa tunafahamu kwamba huyu anaokwepesha kwepesha mambo ya korosho kupitia hapa, ingekuwa tunamjua sisi, yani sijui ingekuwaje sijui.
Msimu mpaka ukiisha, kama mimi mchukuzi nategemea, kwa sababu unajua kutunza kwa hela ni kutokana na mwenyewe unaopata hela, lakini hela inapatikana kwa kweli. Unaweza kukosa 500,000, 600,000, milioni, inategemea na mwenyewe unatunzaje. Lakini hela inapatikana. Korosho zipite hapa hapa bandari ya Mtwara. Tunampongeza sana kwa swala hili. Tunamshukuru sana. Kipato kimeongezeka kwa sababu kubeba kama hivi mpaka jioni tunapata hela kula 30, 20,000, 40,000, inategemea na kazi jinsi tulivyoifanya. Kwa hiyo miaka kipindi cha nyuma ilikuwa tupate hela hii kwa sababu korosho zilikuwa zinaenda daa. Lakini nashukuru tangia fursa imekuja hapa tunapata riziki hilo. Kwa siku 20, 30, 40, 50, inategemea na kazi tunaoifanya.